Hutulilia, Yesu yu aja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yu aja tena. Kwa heshima na kicho mbele ya Baba yetu wa mbinguni, ni wasi tupige magoti tupate ombi.
Haleluya, mtakatifu Baba uishie mahali pa juu mbinguni, Yehova. Mwanadamu ni nini hata ukakaa ukamfikiria? Tu mavumbi, tu watu wa kupita, Yehova. Sio kwa sababu tunakula vizuri ndio sababu tuko hai, hapana. Ni huruma yako na neema yako inayotuwezesha tunakuwa hai, Yehova. Hatustahili hata kupiga magoti machoni pako. Kama ulivyoacha enzi na mamlaka ukashuka kututafuta, usituache Yehova. Damu yako iliyomwagika pale Kalvari itusamehe, ututakase, tuwe safi kama siku yako ilivyo safi. Mtumishi wako atakaposimama na kunena maneno ya uzima, mpe hekima na maarifa, asionekane yeye, uonekane wewe Yehova. Sifa na utukufu vikakurudie wewe. Mchana huu unapokumbuka wagonjwa wa kiroho na kimwili waliojaa hospitali na majumbani, utukumbuke nasi, tuponye kiroho na kimwili Yehova. Tuwe safi, tupone, tukutukuze wewe uliye mweza wa vyote. Tukiwa katika makambi haya Baba, ni sherehe, utubariki unapomwaga mibaraka pande nne za dunia. Tunamwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan, mpe hekima na maarifa, aendelee kulitawala ili taifa, amani ipatikane na injili yako iweze kuwafikia kila watu. Saidie Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba na mawaziri wengine wote, uwape hekima, wajue namna ya kulitawala taifa hili na kuliongoza. Uwasaidie wazee wetu wa kanisa, viongozi kanisa maharia hadi ngazi za General Conference, uwape hekima na maarifa Yehova, wajue namna ya kufanya kazi yako katika siku hizi za mwisho. Tunakumbuka sala ya mwanao alipokuwa hapa duniani, akasema, unapotaka kusali salini hivi: Baba yetu ya juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko juu mbinguni. Tupe leo riziki zetu, tusamehe deni zetu kama nasamehe wadeni wetu, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati wa utambulisho. Yule ambaye ametupatia fungu kuu pamoja na lile ombi ni mwinjilisti wetu Wambura. Naomba tu wapungie watu wa Mungu mkono. Lakini mimi ninayezungumza nanyi ni Mzee James Mange, mzee katika kanisa la Mangae hapa. Mchungaji Lameki Kinuke amekuwa ni mbaraka sana katika masomo anayotufundisha, na leo hii mchana wa leo atakuwa na nafasi ya pekee tena kuzungumza nasi. Kwa hiyo nikusihi, wakati utakapofika, fungua masikio yako ya kiroho na ya kimwili ili usikie sauti ya Mungu kupitia mtumishi wa Mungu ambaye leo tena kwa mara nyingine ataenda kunena neno la uzima. Basi niombe kwaya ile ya Doma, kama wapo wanyoshe mkono, na kama wapo wasonge hapa kwa ajili ya kumkaribisha mtumishi wetu kwa ajili ya somo. Doma hawapo.
Nguso TV yenye kuleta tumaini.
Kwaya ya tawi la Manu.
Ngusa mioyo iliyovunjika kufariji.
Tumaini. Mimi ni Mguso TV, Mguso wenye matumaini.
Ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ndivyo ilivyo sasa. Msipende dunia wala mambo yake yaliyo, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ndivyo ilivyo sasa. Anakuja upesi, oh, upesi, wote tutamwona, oh, upesi. Aha. Anakuja upesi, oh, upesi, wote tutamwona, oh, upesi. Anakuja upesi, oh, upesi, wote tutamwona, oh, upesi. Aha. Anakuja upesi, oh, upesi, wote tutamwona, oh, upesi. Shetani ameifunga dunia hii kwa mambo yasiyo na wokovu. Shetani ameifunga dunia hii kwa mambo yasiyo na wokovu. Anashughulika na matatizo ya wanadamu. Watu wanapenda pesa na anasa na utajiri, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ndivyo ilivyo sasa. Watu wanapenda pesa na anasa na utajiri, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ndivyo ilivyo sasa. Tokeni Babeli watu wangu, wito wa Mungu kwa makanisa yote. Tokeni Babeli watu wangu, jiungeni na kanisa la kweli la Nuhu, ndiyo safina ya kweli. Anakuja upesi, upesi, wote tutamwona, oh, upesi. Anakuja upesi, upesi, wote Upesi, upesi, wote tutamwona upesi.
Ni Nguso TV yenye kuleta tumaini.
Jamani, mnasemaje kwa kwaya?
Gusa mioyo iliyovunjika kufariji
Kime amebarikiwa kuwa na karama sana. Nilikuwa naulizia huyu mama anayekaa na huyu baba yupi?
na kuleta tumaini.
Tamani kumuona baba.
Mimi ni Nguso TV, Mguso wenye matumaini.
Nakuta nawaelekeza watu pale kwa wengine kama alivyoongea kwamba ni kwa sababu tulikosea wenyewe hatujawaelekeza. Kama baba anapaswa kujifunza. Nimejifunza kwamba hata unapoelekeza mtu aliyekosea, mwelekeze tu kwa upole. Si kila kitu lazima ubwatuke, ukasirike. Anasema nilikosea mwenyewe. Na hii ni tabia ya Mungu. Haleluya. Tabia ya Mungu hakimbilii kulaumu mtu, au siwe? Alipokuja kwa Adamu alimuuliza, eti mwanangu umekuaje? Alimwambia mpumbavu, si kweli, si nilikwambia, kama tulivyo sisi wengine. Jamani, wale ambao wako kama mimi situbadilike jamani. Haleluya. Hao wenyewe mnajua watakatifu, sio kama Kinuke mimi. Yaani Kime amenifurahisha sana, amenifundisha tabia ya Kristo ya kutokulaumu. Ni kama anabeba mzigo yeye, kama labda kosa ni langu. Wale wenzangu akina Tata Mula wale, anakugenja kidogo, anakugenja. Yesu anamuuliza Adamu, uko wapi mwanangu? Nimejificha. Imekuwaje? Ni huyu mama. Huyu mama mbona ulimsifia siku ile? Imekuwaje leo unamwambia ndo amekukosesha? Anasema amenipa matunda. Na we mama imekuwaje? Anamuuliza tu kwa upendo, mama imekuwaje? Maana naona baba anakulaumu. Akasema wewe ni kwa sababu sasa ulileta kitu cha ajabu, nyoka ameniambia matunda haya ni mazuri nile. Nikamletea na mwenzangu kwa upendo akala. Kime, Mungu akubariki sana. Watoto wa Kime wako hapa? Najua ni wakubwa. Huna mtoto wetu naye kaa naye? Si atakuwa wote wamerithi jinsi ulivyo. Wewe ulikuwa mwanajeshi? Maana sifa ni kama za wanajeshi. Mwanajeshi aliyefunzwa vizuri huwa hana papara. Ndio maana hata wanapotumiwa kama kuna tatizo, kuna wavamizi, wana stadi, hawana papara. Ni miongoni mwa majeshi ambao wanajifunza ni majeshi yanayolinda mipaka. Tuacha majeshi mengine haya ambayo saa nyingine unakuta wanafanya jambo ambalo ni kama hawana weledi, si jambo la uchunguzi wanalifanya kama layman. Lakini wanajeshi ni moja ya sifa ambazo kutoku panic, kushughulikia jambo kwa, nimeona una sifa za namna hiyo. Mungu akubariki sana Kime. Karama yako unavyoimba hapa inanifanya kupiga picha jinsi kwaya ya mbinguni itakavyokuwa. Haleluya. Sauti ya tatu nzuri, upesi. Na kimsingi wote wanajua, hata wale wakina mama pia wana karama ya uimbaji. Mungu awabariki sana. Nimeambia ndio kwaya hapa Ndio kwaya mama ya kanisa hili. Ni kanisa hili Ni tawini tu. Kwa mzee anatoka tawini, ana kwaya kubwa kuliko unavyoweza kudhani. Mungu awabariki sana. Hilo tawi liwe kundi na liwe kanisa. Ya, karibuni katika madhabihu ya mchana wapendwa. Naona watu wengine kwenye mahubiri wanakuwa si wako wapi, lakini basi wanachakalika, pengine wanapambana kuweka mambo sawa kwenye ibada ile ya ajenda ya saba. Lakini basi Mungu atusaidie tujifunze haya. Na kuanzia sasa katika mahubiri yangu nitakuwa ninasoma nukuu kabla sijahubiri. Na nukuu nitakazokuwa nimezisoma, kama Mungu amenigusa, zitakuwa zinatoka kwenye kitabu hiki cha Mashauri juu ya Uwakili, mada za uwakili, ili kukutia moyo kuendelea kuwa wakili mwaminifu wa mali za Bwana. Hata kama ni ndogo kiasi gani, wewe kuwa mwaminifu, maana Mungu amekuamini kwenye vichache hivyo ulivyo navyo, na kama ni vingi basi Mungu atavitaka vingi. Wito wetu mkuu au kauli mbiu yetu ya makambi haya na ni nitakwenda nikimsubiri nani? Yesu. Nitakwenda nikimsubiri Yesu. Kwa wana Mangae, kaeni mkao wa kumsubiri Yesu.
Mkijua Mungu anatutaka tuwe mawakili waaminifu wa mali za nani? Za Bwana. Sasa nitasoma ukurasa wa 44, sehemu ambayo niliwaambia kwenye hubiri langu la juzi, kama sio jana asubuhi. Anasema kifungu cha uhusiano wa agano. Kifungu cha uhusiano wa agano. Katika kazi kubwa ya kuonya ulimwengu, kama ninavyofanya, wale walio na ukweli moyoni, sio ukweli kwenye vitabu, yaani ukweli uliohamishwa kutoka kwenye vitabu ukaingizwa moyoni, ambao natamani niwe mimi uwe wewe, natamani. Maana kazi ya kuingiza ukweli ndani ya moyo ni ya Roho Mtakatifu. Sisi tunafungua moyo kama ndio tulivyojifunza somo la jana, moyoni, na wanaotakaswa na ile kweli, kwa mujibu wa kitabu cha Yohana 17:17, wataifanya kazi hii ya utume au ya Injili waliopewa, wataifanya kazi tena kwa moyo mweupe. Watakuwa waaminifu katika kurudisha zaka na sadaka. Kila mshiriki atafungwa na uhusiano wa agano pamoja na Mungu wake. Haleluya! Ule kile kifungo cha pamoja ni kati ya wewe na Mungu. Kujikana nafsi, ambao ni somo langu nililojifunza siku ya juzi. Kujikana nafsi kwa matumizi ya fedha yasiyo na lazima itakuwa ni mtindo wa maisha yetu. Kwenye ndoa changa tumejifunza, ili ufanikiwe, jifunze kuwa na matumizi yasiyo kuwa na matumizi ambayo yamepangiliwa, na ujiepushe na matumizi yasiyokuwa ya lazima. Matumizi ya nyumbani kwetu yasizuia kufanya sehemu yetu katika kuimarisha kazi mpya ya Injili. Hii imenukuliwa katika kitabu cha Review and Herald, Januari 17, 1907. Na waomba ndugu zangu wana Mangae na mtaa huu wa Mzumbe na dada zangu ulimwenguni kote kuamka katika wajibu ulio juu yao, kurudisha zaka ya kwanza na ya pili. Weka hesabu ya uaminifu kwa Bwana wako, ukielewa sana maana ya kufanya haki, na yeye ajuae yote. Kila mmoja na auchunguze moyo wake kwa makini sana, kwa makini sana, kwa makini sana, na aangalie hesabu zake na kuona jinsi uhusiano wake na Mungu ulivyo. Haleluya! Angalia, angalia, angalia. Mungu atubariki. Tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu wasiowezekana. Ninapokusimama kwa ajili ya kuhubiri, ninakusihi unisaidie, na haya hata msikilizaji umsaidie, kwa sababu umetuita tufungamane katika agano la pamoja na wewe, tukuheshimu katika zaka na sadaka. Tusaidie kuishi hivyo. Ndivyo ninavyoomba nikiamini katika jina la Yesu, amina. Wapendwa, ninaomba nikaribishe kwaya ije iimbe kwanza, afu nitasimama nifanye jambo fulani. Kuna dharura kidogo hapa ili nifanye.
Basi kwaya ya kanisa Mangae, karibuni kwa wimbo. Kwaya ya kanisa Mangae, karibuni. Walioko nje, kwaya karibuni kwa ajili ya wimbo.
Adamu alikuwa amepewa kula matunda mazuri ya Edeni, lakini shetani kamdanganya akala katika mti aloukatazwa. Adamu kwa kutoitii sheria akawa amemuasi Mungu. Edeni aliyoipoteza Adamu, ndugu, tutairudishiwa tutakapokuwa tumeishinda dunia hii yenye shida. Edeni aliyoipoteza Adamu, ndugu, tutairudishiwa tutakapokuwa tumeishinda dunia hii yenye shida. Shetani ndiye aliyekuwa ameandaliwa kuunguzwa, lakini watu nao wamemwasi Mungu kwa kutozitii sheria zake, nao wataunguzwa pamoja na yule mwovu awadanganyaye. Shetani ndiye aliyekuwa ameandaliwa kuunguzwa, lakini watu nao wamemwasi Mungu kwa kutozitii sheria zake, nao wataunguzwa pamoja na yule mwovu awadanganyaye. Edeni aliyoipoteza Adamu, ndugu, tutairudishiwa tutakapokuwa tumeishinda dunia hii yenye shida. Edeni aliyoipoteza Adamu, ndugu, tutairudishiwa tutakapokuwa tumeishinda dunia hii yenye shida. Edeni aliyoipoteza Adamu, ndugu, tutairudishiwa tutakapokuwa tumeishinda dunia hii yenye shida.
Jamani, asanteni. Kulikuwa na dharura kidogo, japo nimemwomba nivumilie sijaisha. Ninashukuru kwa kwaya. Nitaishughulikia baada ya kutoka hapa. Somo langu mchana wa leo nasema hukumu ya Mungu inakuja. Je, uko tayari? Nimshukuru Mungu kwa yule ambaye ameniletea kibweta hiki, angalau nina uhuru sasa wa kuweka vitu hapo na kuacha kuhangaika. Na hii inakuwa nzuri sana. Kwa nzuri kabisa kabisa. Mimi nakuwa na uhuru kabisa. Mungu awabariki kwa hekima na jitihada zenu mlizozifanya. Ni somo langu litajikita katika kitabu cha Ufunuo sura ya 16. Ni unabii kidogo, kwa hiyo ni chakula kigumu, kwa hiyo utavumilia. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nitavieleza ambavyo vitasaidia kuelewa tunapomsubiri Yesu, tuvijue ili vinapotokea tuwe tayari kwamba tumeshajiandaa. Nitajikita kwenye fungu la 15 kitabu cha Ufunuo 16, na baadhi ya mambo nitayasema kama ya kihistoria kwa sababu nimesoma kitabu cha Maxwell kile kinachoitwa The Daniel and the Revelation. Ni kitabu ambacho ninakipenda sana kwa sababu kimechambua unabii kwa picha na kwa undani sana. Kila sura na hasa sura zile ambazo zina vielelezo kwa njia ya picha, basi picha imewekwa na kukuonyesha msomaji maana halisi ya rangi, na msimamizi wa mambo ya unabii alituambia jana. Sasa leo nitaenda sasa kwenye unabii na nitaongea kidogo. Nisome fungu ambalo litakuwa ndio kiini, na sura 16 ina mafungu tu 21. Naam, 21. Fungu la 15. Tazama, naja kama mwivi. Yesu anakuja kama nini? Kwa unapokaa ukimsubiri Yesu, tambua anakuja kama mwivi. Sasa zipo sifa Mpaka anapewa mwivi kwamba awe mfano wa Yesu kuja. Sijajua mwivi na mwizi mnafahamu. Mimi pale kwangu nimepambana sana na wezi, wanaruka ukuta wanaingia ndani. Bahati wengine wanakuta niko macho, mwingine alikuta mwinjilisti ambaye yuko kwangu yuko macho na wana mbinu. Mwinjilisti aliyemuona alikuwa yuko alivyozaliwa, alikuwa amevaa pensi na uso wake ameuficha, amejifunga na anatembea ameinama. Mbinu za namna kufanikisha misheni zao. Lakini mimi niliyemuona alikuwa amevaa, lakini akidhani kwamba nimelala, ninafunga taarifa ya kazi ya utume na huwa nachelewa kulala. Kumbe nafunga, naangalia ninavyohesabu fedha, anaziangalia, lakini hawezi, anatamani sasa ataingiaje? Anasubiri tu nilale, nione ameweka mkoba ule nimeweka wapi. Ana study, yuko nje, mimi sijui. Ndivyo ambavyo na sisi tutavamiwa hivyo, na hatujui saa wala siku. Ninaenda kulala, huwa na tafakari kidogo. Mimi huwa siendi kulala kama konguru. Nikakaa chini na familia yangu imelala, nimekaa chini na tafakari na naanza kuangalia nitavaa nguo gani na nitaanzia niamke saa ngapi. Nimekaa chini nashangaa kama unajua mwanadamu ana hisia fulani hivi, kama kuna jambo ambalo halijakaa sawa. Nikahisi mwili kama unasisimka, kama mbona kama siko salama hapa. Kuchungulia dirishani na kutana macho kwa macho na yeye. Na kuma naangalia namna aweza kufungua dirisha kidhani. Sasa taa inawaka. Hata ajiulize kama taa inawaka mtu hajalala. Lakini pengine kuna watu wanalala taa inawaka. Kumwangalia hivi sasa, mwenzangu vipi? Nitakuua wewe. Wengine hatujalala hapa tukisema. Nikakimbia kufungua mlango, likaruka ukuta likaondoka. Mwivi anataka kufumania, anataka kuja wewe umelala na hujui chochote. Atakuja kama mwivi, mwizi. Sasa anaishia tu hapo, halafu anatoa pendekezo kwamba heri akeshae na kuwa na nini? Na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata nini? Hata watu wakaiona aibu yake. Eti kuna watu wengine hawana haja na Yesu kuja kama mwivi, lakini kuna wengine ambao ni watu lakini wanasubiri Yesu aje. Wewe makundi mawili. Sasa sijajua hapa kuna makundi mawili. Kuna watu ambao wao kazi yao ni kuona, ni wamekaa tu kuangalia utupu wa watu. Hawana haja ya kuja kwa nani? Ila kuna wengine wanaambiwa ambao sasa wenye utupu sasa. Wanaambiwa bwana wewe ambao unachunguliwa utupu, kuwa makini watu wasije wakaona utupu wako, Yesu akakukuta kama mwivi. Fungu hilo talikazia. Sasa nimesoma sura ya 15 na sura ya 16. Nimezisoma na kuzirudia. Sura ya 15 inazungumza mambo muhimu na ina sehemu ya wimbo wa Musa na mwana kondoo. Haleluya. Anasema mtumwa wa nani? Wa Mungu aliye hai. Na wimbo huo ukisoma sura ya 5 tena kuna sehemu ya wimbo lakini unaitwa wimbo wa waliokombolewa. Huu wimbo wa Musa na mwana kondoo wa sura ya 15 katika fungu lile la 3 na la 4 la kitabu cha Ufunuo 15 una maneno yafuatayo. Una maneno yafuatayo. Fungu la 3. Huu ni wimbo wa wenye kushinda na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama. Sasa mnyama sura ya 16 ndo nitamzungumzia, na sanamu yake nitaizungumzia, na hesabu ya jina lake. Walikuwa wamesimama kando ya mto, kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu, sio hata vya kwao. Nao waimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu aliye hai na wimbo wa mwana kondoo, wakisema. Hasa wimbo nasema hivi, ni makuu. Sasa kime sikiliza hapo ukatunge wimbo huu. Wimbo bwana ulisikika ukiimba, una maneno yafuatayo. Kime sikiliza wimbo, ubeti huu una mabeti mawili hapa. Ni makuu na ya ajabu matendo yako, e Bwana Mungu Mwenyezi. Ubeti umeisha, si ndio?
Ubeti wa pili, ni za haki na za kweli njia zako. Mstari mwingine wa ubeti huo, e mfalme wa mataifa, ni nani aliyekucha? Swali linauliza, ni nani asiyekucha, e Bwana, na kulitukuza jina lako? Swali, nyimbo hizi zina swali, huu wimbo. Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu, kwa maana mataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako, kwa kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufanyeje? Kufunuliwa. Sura 15 inatoa picha ya Mungu alivyo na namna anavyopaswa kutukuzwa katika mataifa. Sura 16 inatoa sasa taswira kamili ya hawa wanaotoka kwa mnyama na sanamu yake, wanaotoka hapo ambao wana sifa ya kujiunga kuimba wimbo huu wa sura 15. Kwanza Yohana mtumwa wa Yesu anaanza kuonyeshwa malaika wakitoka mbinguni wenye vitasa saba. Wale wanaojua kwenye ulimwengu wa masumbwi, ukisema neno kitasa ni ngumi, mandonga. Kitasa kimoja, kama alipigwa kitasa wale vijana kwenye ulimwengu wa masumbwi. Ukisema neno kitasa ni ngumi, si ndio? Ehe. Sasa kwenye hapa pia ni ngumi pia. Hii ni jiwe, hii ni jambo kubwa sana ambalo linawapata wanadamu. Kitasa cha kwanza kinagusa bahari na no, not bahari, kinagusa maisha ya mwanadamu, mwili. Kunakuwa na jipu baya bovu la kutisha, na wanadamu wanaanza kuugulia na kulia. Na kitasa cha pili, hilo ni fungu la tatu, ni bahari kugeuka kuwa damu. Sasa taeleza yote, bahari maana yake ni nini katika sura 17 aya ya kwanza, lakini aya 15 inazungumza maji mengi na bahari ina contain maji mengi. Nitasoma maana yake ni nini. Lakini kitasa cha pili kama ambavyo nimeeleza, maji ya bahari yageuka kuwa damu. Maana yake ni nini? Tunapomsubiri Yesu, haya yote yanamaanisha nini? Tujiandae. Tunajiandaeje katika mlengo kama huu? Na kitasa cha tatu, malaika aliyepiga huyu wa tatu alisimama na kitasa chake juu ya mito na chemichemi zote za maji, nazo zikawa maji kama lilivyo nini? Bahari. Kitasa cha nne fungu la 8 na hadi la 9. Kitasa cha nne, malaika alisimama juu ya jua, jua likawaka likawachoma watu, likachoma watu, na watu walipochoma wakalaumu, wakatafuna ndimi zao, wakamtukana Mungu. Kitasa cha tano, huyu yeye malaika alitupa kitasa chake kwenye kiti cha enzi cha mnyama kwenye utawala. Huyu mnyama ambaye anapigwa mandonga moja, halafu yeye na timu yake, yeye na crew yake wanatafuna meno, wanatafuna ndimi na kulitukana jina la Bwana, wala hawakuyatubia matendo yao maovu, pamoja na kwamba wao ni watawala, pamoja wao ni mnyama. Na mnyama ni nini? Kitasa kile cha tano, cha sita, fungu la 12, yeye alisimama na kitasa chake juu ya ule mji ulio mkubwa na mto mkubwa unaitwa Frati. Mto Frati huu, Babeli ulitawaliwa na wafalme kadhaa. Mfalme wa mwisho ambaye alikuja kuuawa, mto huu ulitumika kama sehemu ya wafalme wawili ambao ilikuwa ni Cyrus au mfalme wa Medi na Wajemi kudivert mto ili waingie na kuangusha ufalme wa Babeli. Sasa huyu mfalme wa Babeli wa leo ambaye Ataangushwa kupitia mto Furati, ambao nitawaambia mto Furati ni nani, ni nini, kitu gani, na kuanguka na hatimaye na kuuawa, tutaona ni nani. Na kitasa cha saba, huyu malaika aliye wa saba alikimimina kitasa chake juu ya anga. Juu ya nini? Ya anga. Na sauti kuu kutoka katika kiti cha enzi katika hekalu, katika kiti cha enzi kulitokea na sauti kubwa inasema imekwisha. Sauti imekwisha. Yesu alipokufa msalabani alitamka kwamba imekwisha. Na imekwisha hii tena itatamkwa wakati haya mapigo saba yakienda mwisho na kumalizika. Na kitendo cha mwisho lazima sauti ya imekwisha itatolewa. Itatolewa. Sasa tunaposubiri Yesu anapokuja tukimgoja, lazima tuangalie yafuatayo machache. Wapendwa, katika kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 16 kinatuambia mambo yafuatayo, na ni mambo ya kiunabii, na kwa kweli inatumia lugha ya picha ya alama, symbolic. Na katika jamii ya Kiyahudi symbols au alama hizi zilikuwa na maana kubwa, na zilikuwa na maana ya kiunabii, apocalypse symbols. Na ilieleweka kuwa ujumbe ulikuwa wazi kwa jamii husika iliyotumia ujumbe huu, na ilifikisha ujumbe uliokusudiwa na watu walielewa. Kwa ni vema tulazimike kuutambua na kujifunza alama kadhaa, tukijikita katika fungu hilo la 15 ambalo linatuandaa tutakapoyaona hayo na kuyatambua, tuchangamke, tusishiriki katika hayo. Kwa hiyo tuchambue kwa alama moja baada ya nyingine katika muktadha wa Biblia na mafunzo yetu. Kama nilivyoeleza, alama ya mnyama na sanamu yake, fungu la kwanza ambalo tulilisoma kwamba nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, enendeni mkavimimine vitasa vyenu, vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Juu ya nchi. Sasa maana ya kiroho, kama ukisikia neno alama ya mnyama, hii inamaanisha utii kamili na ushirikiano wa mfumo wa kiulimwengu uliompinga Mungu. Katika nyanja zipi? Uliompinga Mungu kisiasa, kiuchumi na kidini. Sura 16 inaonyesha ziko falme ambazo ziko kinyume na mapenzi ya Mungu. Aidha zenyewe zinajua au hazijui, ziko kinyume. Katika fungu hili la kwanza na kabla ya kufika fungu la kwanza la pili, katika utamaduni wa karne ya kale, kupingwa au kupigwa chapa mwilini ilionyesha umiliki halali wa kitu hicho, kwamba kinamilikiwa na aliyetoa chapa hiyo. Kama mtumwa au mfanyakazi yoyote au askari akiwa na alama fulani, ile alama ilisomwa. Kusoma kitabu cha Mwanzo, kuna kisa kinachomhusisha Yuda. Alikuwa na alama ya fimbo na mkufu walikuwa wanavalishwa kuonyesha kwamba huyu ni wa ukoo fulani, huyu ni wa jamii fulani. Na siku moja alijichanganya akafanya kosa, na walipoleta ile alama aliyoiacha kwa huyo mwanamke alikamatika tu. Salishikwa, eh? Nani anayemilikiwa na hiki kitu? Akasema ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anaweka alama juu yetu, lakini pia ziko mamlaka ambazo zinaweka alama kwa watu wake, ili ujihadhari unapomsubiri Yesu anapokuja mara ya pili. Jihadhari usije ukapokea alama ya kitu ambacho humilikiwi huko. Kwa kama mtumwa au askari wa mfalme aliwekewa alama, wale wanaopokea alama hii wanachagua usalama wa muda mfupi wa kiuchumi na kijamii badala ya uaminifu kwa Mungu. Naam, Jipu baya lililoelezwa katika fungu la pili lililowapata walimwengu linaonyesha kuwa ushirika wa uovu huzaa uharibifu na maumivu makali ndani ya wanadamu unaoonekana wazi mwishoni mwa kila jambo. Pigo la kwanza linaloonyesha kwamba kulikuwa na jipu baya bovu ni kuonyesha kwamba mshikamano wa mwanadamu yoyote mcha Mungu na mfumo wa kiulimwengu na mambo ya kiulimwengu utamletea maumivu makali mwishoni ambayo hayamithiriki. Hayamithiriki. Jiepushe kujiunga na mifumo ya kidunia. Yohana wa kwanza anaeleza, aupendao ulimwengu kumpenda Mungu hakumo, na hujifanya kuwa adui wa nani? Jambo la pili, bahari ulionekana. Kitasa cha pili kwamba bahari ilipigwa na mito na chemichemi za maji zote zikawa nini? Zikawa damu. Fungu la pili na la tatu, tusikilize. Jambo la kwanza, jipu bovu ni ishara ya watu wanaojishikamanisha na ulimwengu na mambo ya dunia. Mambo ya dunia. Disco tupo kwenye sherehe zetu, kamari, watu wanacheza kamari, mambo mengine ambayo ni mchanganyo. Utapata maumivu mwishoni ambayo ni heri usingejua ukweli kuliko kujua na kuuacha. Jambo la pili, bahari ambayo ni chanzo cha uhai ni maji na chemichemi zake. Fungu la pili na la tatu. Maana ya kiroho katika mafungu hayo. Kifo cha kiikolojia na malipo ya kidini ya damu kwa damu tunapata hapo. Bahari na maji yote katika ujumla wake yanaonyesha kwamba ni safi na ni chanzo cha uhai na uzima kwa baadhi ya viumbe. Si ndio jamaa? Tunaishi kwa ajili ya maji. Maji ni nini? Si ni uhai eh? Unaweza ukaishi muda mrefu kwa kunywa maji, lakini sio kula chakula tu bila maji, utakufa haraka. Kuna baadhi ya vyakula ukivila vinakutaka unywe nini? Maji, kama pilau, asari, inaongeza kuchochea kunywa nini? Maji. Yesu anasema yeye ni maji ya nini? Ya uzima. Yeye anywaye hataona kiu tena. Sasa kwa nini maji yapigwe? Maji ni yapigwe na kitasa, yageuke kuwa damu na chemichemi. Sikiliza. Maji ni chanzo cha uhai, lakini maji pia ni ishara ya biashara. Maji au bahari ni ishara ya usafiri. Maji ni ishara pia ya uhai ndani ya ikolojia. Ikolojia, viumbe vinahitaji maji, mimea inahitaji maji, wanadamu wanahitaji maji. Maji huwa kama damu ya mfu. Yanamaanisha hivi, maji yaliganda yakageuka kuwa ya kunuka na yasiyo na oksijeni kabisa, yasiyofaa kutumiwa. Uharibifu kamili wa mfumo wa ekolojia. Hii ni picha ya Lex Talionis, sheria ya jino kwa jino. Kwa kuwa mfumo huu uliungwa damu ya watakatifu, uliua damu ya watakatifu, ulimwaga damu ya watakatifu. Huu mfumo wa mnyama, Mungu atawapa damu wanywe hawa, huu mfumo au utawala huu ni uharibifu wa vyanzo vya wote vya tegemeo la uzima na uhai. Na uhai. Wapendwa, kuna saa vile watu vitegemea vyovyote, ni ishara kwamba unategemea nini, vitafumuliwa vyote. Wengi tunategemea mabenki, tunategemea mifumo ya kibenki, mifumo ya sarafu, mifumo ya kibiashara. Baada ya kumtegemea Mungu, tumetegemea hivyo. Jambo la tatu, giza kwenye kiti cha enzi cha mnyama. Fungu la 5. Maana ya kiroho. Hii ni kuporomoka kwa mamlaka na fahari ya uovu. Uovu hautatawala milele. Haleluya. Waovu hawatatawala nini? Na ndio maana nasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayefanyeje? Atakayeokoka, kwa sababu uovu hauwezi kutawala milele. Lazima ufike kikomo, hata kama utatutesa kiasi gani. Pamoja na upofu wa kiroho. Kiti cha enzi kinawakilisha kitovu cha nguvu, sheria na amri za mnyama huyu. Giza halisi hili si la asili tu, ni giza la kiroho la kisaikolojia linaloleta hofu na kuchanganyikiwa kwa baadhi ya wanadamu, kushinda kuelewa ukweli wa neno la Mungu, kushinda kuelewa kweli inayoweka huru, kwa mujibu wa kitabu cha Yohana sura ya 8 aya 32. Mtaifahamu hiyo kweli na kweli itaweka nini? Itaweka huru. Ni giza kati ya ulimwengu wa kidini, mchanganyo wa mafundisho ambao mnyama atautumia kuchanganya watu. Giza la kiroho kuchanganya watu. Katika pigo hili la tisa la Misri kulikuwa na pigo la giza juu ya nchi yote, kutaka kuwatoa wana wanaweza kutoka wapi? Sasa hili pia itakuwa ni giza totoro katika ulimwengu wa kidini, ili wacha Mungu wawe macho wasilale. Maana miili yao ya kiroho itahisi hatari, kama ambavyo miili ya kimwili hii ya kimwili kabisa, kama una sensi nzuri, kuna saa unajihisi kuna hatari inayokuzunguka, si ndio jamani eh? Hiyo ni hasira ambayo Mungu ametumba nayo. Lakini ulimwengu wa kiroho pia, miili yetu ya kiroho ambao Bwana anataka angalau tuokolewe, utahisi hatari. Utahisi hatari katika giza hili. Kitendo cha watu kutafuna ndimi zao katika pigo hili la tatu, kitendo hiki kinaonyesha maumivu makali na hasira ya wanadamu kutoka tamaa katika uovu, ikidhihirisha na kuthibitisha kuwa serikali na nguvu za kibinadamu haziwezi kuwakinga wanadamu dhidi ya hukumu za Mungu. Yaani viongozi wanalia, raia wanafanyaje? Wanalia. Kuna kipindi kitakuja viongozi wanalia na raia wanalia, lakini wacha Mungu sisi tunapaswa kunyenyua vichwa vyetu wapi? Mafuta yamepanda, tunalialia. Si tokea hivi, tunalialia. Baadaye tuwaambie Yesu yuaja tena, haleluya. Tunalia pamoja na wanaolia. Na ndio maana amesema, ninyi wacha Mungu, tazama naja. Kila mmoja azitunze, atunze mavazi yake, ili wale ambao hawanisubiri mimi watatafuna ndimi wasione utupu wenu. Maana yake ni kwamba ni sawasawa, unajua hii ni lugha ya picha pia. Ni sawasawa mtu ambaye ulikuwa unatazamiwa kuwa unajua, halafu kumbe hufanyeje? Unauliza hujui, huna majibu. Ni kama ilivyowapata Wababeli wale wachawi na wasihiri. Waliwekwa wazi na wakaibishwa kwamba ninyi mmeaminisha watu kwamba mnajua kubofya, mbona hambofye tukajua majibu? Danieli alitokea kama huyu aliyevua mavazi, na wale marafiki zake walitokea kama picha ya kuokoa kwamba hapana, ninyi mnatafuna ndimi, lakini hili jambo ni la nani? Wakamwambia tulieni, tutawaambia. Na Bwana wakaokolewa kupitia hao waliokuwa macho wakitunza mavazi. Kwa sisi, wewe na mimi, tukitunza mavazi, ambao nitawaambia mavazi hayo ni yapi? Usisema kama hizi suti hizi na hizo counter suti na magauni hayo ambayo yanatunzwa ili wakati watu wanalia, sisi tunawaambia tulieni, hili ni jambo la nani? La Bwana. Wa Bwana. Jambo la nne, kukauka kwa mto Frati. Hiki ni kitasa cha sita. Kinaonyesha wazi kwamba vizuizi vyote vitaondolewa vya ulinzi ambavyo ulimwengu unavitegemea. Yaani wale ambao wanategemea kwamba wao ndo wanadhibiti ulinzi, si tuko salama, hakutakuwa na ulinzi Bwana anaposhughulika na watu wake. Haleluya. Huwezi kupenya kile ambacho Bwana amekiandaa hata kama una ulinzi kiasi gani. Hakuna. Ili kuruhusu mapigano ya mwisho yachukue hatua. Hakuna. Kihistoria, mto Frati ilikuwa ni mpaka wa kaskazini mashariki mwa jimbo au dola ya Kirumi. Ndio ilikuwa ni mpaka. Na mto huu ulitumika kama sehemu ya ulinzi kujilinda. Na chini juu yake kulikuwa na ukuta mkubwa ambao ulikuwa ni mita 6, karibu mita 6 naam, ambao ni magari mawili makubwa yanaweza kapishana. Lakini pia ilitumika kama ishara ya ulinzi Wa asili dhidi ya maadui wavamizi kama vile Waajemi na Wayunani na Waajemi na Wamedi, Wapath, Wamedi hawa. Wafalme wa mashariki wanajiitwa hivyo, wafalme wa mashariki. Katika Agano la Kale, mji huu wa Babeli ulianguka mara baada ya mfalme Kilo au Cyrus, jina lingine kwa Kilo au Cyrus, kuushusha au kuuhamisha mto huu ili apate njia ya kuingiza majeshi yake katika mji wa Babeli. Akaukausha kwa kuuhamisha. Sasa Mungu anauhamishaje huo mto? Huu mto Frati wa leo ambao nitawaambia ni nini. Anauhamishaje? Alihamisha mto huu Cyrus ili aweze kuteka ule mji, na Mungu aliwaacha na mfalme akapigwa mkuki akafa, na ufalme wako kaanguka. Kukauka kwa mto Frati katika Ufunuo kunamaanisha kwa wazi kuwa vizuizi vyote vya umati wa watu unaoshangilia mfumo wa kinyama, mfumo wa kipapa, mfumo wa mnyama vitaondolewa ili nguvu za uovu zikanyagwe, zijikusanye pamoja kwa ajili ya maangamizi ya pamoja ya mwisho. Haleluya. Yaani Mungu akina ameweka kama kasumaku hivi, wajikusanye, wajikusanye, halafu abonyeze huu amalize. Sasa mto Frati tutauona wa kiroho ni mto gani huo. Lakini pia tunaona roho tatu za uchafu zenye sura ya vyura kutoka kwa mnyama, kutoka kwa joka na nabii wa uongo. Maana hii ni inaonyesha ni propaganda za uongo juu ya ulimwengu wa kidini na udanganyifu wa kishetani unaoratibiwa na utatu mchafu, yaani utatu wa uovu, yaani joka, mnyama na nabii wa uongo. Joka akiwa ni shetani na ibilisi, mnyama akiwa ni mfumo wa kidini ulioasi, na nabii wa uongo ikiwa ni umoja wa kidini ambao pia umemwasi Mungu. Katika sheria ya Musa, Mambo ya Walawi sura ya 11 fungu la 10 linaonyesha wanyama najisi, si ndio? Na ukiona hizi roho zina sura ya vyura, maana yake ni kwamba ni najisi hata kwa jinsi vilivyo, ni najisi. Inaonyesha kwamba wanyama najisi Mungu alikataa kuhusiana nao wala kuwagusa. Vyura walikuwa ni viumbe najisi. Vyura hawa wanatoka kinywani, ikimaanisha kuwa ni silaha kuu ya huu mfumo wa kinyama au mnyama, ni silaha kuu waitumiayo. Hivi mnafahamu kelele za vyura, maongezi yake? Si mnafahamu anavyoimba? Anaanzisha huku, anaitikia huku. Huu ni mfumo ambao mfumo wa mnyama unautumia kuchanganya ulimwengu wa kidini ili watu wasijue ukweli ni upi. Ukweli ni upi? Ni silaha kuu ya maneno wanayotumia. Wanatumia miujiza bandia na ushawishi wa kisiasa kuwashawishi viongozi wa dunia, wa kitaifa, wafalme na marais wa ulimwengu wote kuaminiwa kwamba wao ni mawakilishi wa Mungu, kuingia katika vita dhidi ya Mungu. Hii inatufundisha kuwa vita vya mwisho si vya silaha za kimwili, bali ni vita vya kiitikadi ya kiroho, propaganda war. Waefeso 6 anasema twaeni silaha za nani? Za Mungu, mpate kushindana kumshinda yule mwovu ambaye ni mkuu wa anga, mkuu wa giza. Imani, nimewaambia kuwa na ukaribu na Biblia ni kujiandaa nawe kuwa sehemu ya kushangaa mambo yanavyoendelea. Kwa hiyo you have to be careful, kwamba uwe makini kwa sababu haya mambo yanaendelea, lakini sisi tumelala, hatushughuliki. Sasa sikiliza, katika jambo kama hili, kuna kitu ambacho kimedokezwa pia, Armageddon, ambapo ni kama sehemu ya kukusanyia huu uovu sasa ili Bwana amalize vita. Sura hii ni pigo la 6. Mahali pa uamuzi wa mwisho Juu ya mgogoro uliochukua muda mrefu. Ushahidi kamili wa Mungu juu ya mataifa yaliyoasi, kwamba hata atajilipiza kisasi. Jina hili la Harmagedoni linatokana na neno la Kiebrania lenye jina linalosema Hel Megiddo. Hel Megiddo. Maana ya neno hili ni mlima wa Megiddo. Megiddo ilikuwa ni bonde la kihistoria ambako Israeli walitumia, ambako vita vingi muhimu vya maamuzi vya kimkakati vilipiganwa, kama vile ushindi wa Debora kumpiga Sisera, alivyompiga Sisera akimtia moyo Baraka kwamba jitie nguvu, hii vita sio yetu, ni ya nani? Ni ya Bwana. Kaza misuri. Na mimi nakwambia kaza msuri, haleluya. Hii vita ni ya nani? Ni ya Bwana. Lakini pia si Debora tu aliyepigana vita hii pamoja na akimtia moyo Baraka, lakini pia mfalme Yosia alipigana vita na Niko, na Yosia akafariki. Ilikuwa ni bonde hili hili. Na Niko akamwambia sipigani na wewe, achana, Bwana amenituma kwingine, sio wewe. Kama angenituma kwako ningekwambia. Na vita ilikuwa ni kutupeana taarifa kama nakuja kukupiga, jiandae. Kwa vita ilikuwa ni kutangaza tukutane bonde lile. Wapendwa, Yosia alifia katika bonde hili. Katika Ufunuo sasa, Harmagedoni si neno pia la kijiografia pekee. Kama ambavyo nimesoma kwa Agano la Kale. Harmagedoni si neno la kijiografia, bali ni alama ya ukumbi wa kiulimwengu ambapo uovu wote utajikusanya kwa kiburi na ukaidi, ukidhani unakwenda kupambana na Mungu na kushinda, kumbe unaelekea kwenye maangamizi na machinjo ya Mungu, ya hukumu yake. Haleluya. Acha uovu uendelee kutamaraki, lakini ndio unaendelea kwenda kuisha. Unavyoona uovu unatamaraki, unachachamaa, watu wanaua watu kama vile kuua mbuzi. Unaambia jamani watu wanakufa. Anasema kufa ni kama kufa tu. Si umesikia kauli kama hizo? Ni uovu kujikusanya. Leo hii mtu kufa, nimepokea simu ya dharura pia hapa ikinieleza mama ambaye nimewahudumia kule Dutumi, naambia mchungaji, nimepoteza kaka yangu, nadhani wa darasa nilikuwa naongea hapo. Nimekuwa na simu za dharura, niombe radhi za kuniumiza. Nimekuwa na kaka yangu, tulikupigia utusaidie mahali pa kupanga chumba, na kaka yangu alikuja, alikuwa ni mlevi na wanawake wawili. Jumamosi jioni alitoka na wenzake kwenda kupiga urabu, lakini Jumamosi wake zake hawakumuona usiku ule, hakurudi. Asubuhi wakamsubiri hakuja, wakatupa taarifa kwamba mume wetu hajarudi. Sikiliza, uovu unapotamalaki. Sikiliza, nyinyi mnaona ni kawaida, mimi sioni kawaida. Sioni kawaida, natetemeka moyoni. Akasema tumeulizia ulizia, lakini tukipiga simu inaita na anapokea mwanamke. Tukamwambia baba, hii simu mwenyewe yuko wapi? Akasema huyu mwenyewe bwana walishikana na mwenzake, sasa wakachukua simu yangu maana zilikuwa zinafanana. Ehe, ikawaje sasa? Akasema na wasubiri waniletee simu yangu na mimi niwape hii. Kweli eh. Sasa si wapigia kwenye simu yako ili waje? Akasema nawapigia hawapokei, na baadaye nimewapigia hawapatikani. Akasema sasa sikiliza, tunakuja tukuone ili tusaidiane kumtafuta. Akasema msije, siwataki. Siwataki msije, mimi nataka mwenye simu yangu aje. Akasema bwana, tunaomba tusaidie tumuone mtu wetu. Akasema msije. Kwa wakapeleleza wakaona mpaka kirabu walipokuwa, na huyu mama ndo mhudumu. Nazungumza juu ya kuona uovu ni kawaida. Hata baadhi ya viongozi wa serikali wenye kusimamia haki na wajibu, lakini na uhai wa mtu wa watu. Basi wakaenda kuripoti polisi. Wakaambia polisi, jamaa tumepotewa na mtu. Wakapewa arabi, wakarudi. Walivyorudi akasema hapana, tukamwambia bwana, simu ya mwenzetu ya ndugu yangu inapatikana na alionao ni mwanamke fulani ambaye amekataa tusiende kwake. Kwa tunawaomba mumuite hapa atuambie huyu ndugu yetu yuko wapi. Unajua majibu yake? Akamwambia haina shida, wenyewe nendeni tu mkamuulize, nendeni mkamuulize yuko wapi. Kweli jinayo na mimi raia ndo nikamuuliza anayetumia kama alikuwa na ndugu yangu. Hata sijui maswali ya kijinai naulizeje kama ili mtu aweze kujibu. Akasema tusaidie, akasema wenyewe nendeni. Wakaenda.
Walipofika pale baa wakauliza, jamani, tunamuuliza binti aliyeitwa fulani. Akasema huyo hayupo, hakulala hapa, ana siku mbili hayuko hapa. Anapigiwa simu apokee, akasema sawa. Kwa hiyo msubirini. Wakasubiri hapo. Dada mtu, shemeji mtu na watu wengine wako hapo. Wanawaza siku tatu hayupo. Ghafla unaona polisi wanaingia na wao. Jamani polini, jamani, jamani, njoni, njoni sasa, njoni, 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 njoni. Siku ya tatu kama sio ya nne. Sasa je, nyewe akina mama nendeni nyumbani tuongee na hawa kina baba. Kwa kana akina baba wakaonyesha picha. Na walishapiga na picha. Eti hivi hivi alikuwa amevaa nguo gani? Wakamuelezea. Itakuwa ni huyu. Itakuwa ndio huyu. Akasema basi tumemkuta ameuawa hapo, amesondekwa kwenye shimo, haya mashimo ya vichuguu. Katobolewa jicho, jicho limetoka, uso umejaa umepasuka, kasondekwa humo. Na mtu ana simu yake. Alafu haulizwi kwamba wewe ndio umemlevya, tuwaambie walitoka na nani. Lakini cha kusikitisha mpaka leo wamezika, hata kupima postmortem anasema wale wakupimaji hawapo. Kweli. Kwa hiyo mtu anakufa tu kama kuku. Yule mama na simu amepotelea nayo huko, hakuna wa kuhoji, hakuna wa kuuliza. Ujue tulikofika ni pabaya sana. Mtu amepotea hivi anasema tumelia hapa, tumezika, tumenyamaza. Hata usema kwamba tuanze mahali tuwaambie kwamba kilichomuua ni nini, wamesema imeitoka hiyo. Kwa tunaotegemea dhani kwamba tuna watu wa kutusaidia, tuamini kwamba Mungu yuko pamoja na iwe ni kwa kufa au ni kwa kuishi. Maana Paulo anasema kufa ni faida, kuishi ni nani? Ni Kristo. Tufe kwa Bwana, tusife kwenye ulevi. Tusife kwenye ulevi, kwenye dhambi. Haleluya. Tujiepushe mauti ikitupata basi itupate tukiwa ni wacha Mungu, tunamsubiri nani? Yesu. Ndio wito wangu. Namuomba Mungu anisaidie. Anisaidie. Wapendwa, huu ukumbi utapiganwa. Sasa nimalizie kwa kusoma fungu la 15 sasa, ambalo natamani nimechambua vya kutosha, nichambue sasa machache na hasa na fungu la 15. Fungu la 15 nalirudia kulisoma, linasemaje? Tazama. Tazama. Neno tazama ni jambo la kutahadharisha. Ukimwambia tazama nyoka ni tofauti na ona. Tazama lina mantiki ya umakini, yani sio macho tu ya kiroho haya ya kimwili, lakini hata macho ya moyoni. Yani usitazame tu, ufikiri katika kutazama kwako. Haleluya. Yani utazame ndani kabisa, uzingatie. Ni lugha kusema zingatia, tafakari. Sio swala la kuona tunaona mambo yanavyokwenda. Zingatia, tazama, naja upesi. Zingatia, naja upesi. Be careful. Kuwa makini. Kama unakuwa makini, utakuwa heri ukikesha katika kuomba kiroho. Na kukesha huku kunamaanisha kujiepusha na mambo ya ulimwengu ambao unaweza kuyaweza kujiepusha, kutubu mara kwa mara na kuwa na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaona aibu yake. Wapendwa, haki ya watakatifu katika kitabu cha Ufunuo, nguo zilimaanisha na ziliwakilisha hali ya kiroho na matendo ya haki ya waumini. Ukisikia neno nguo, kwa nini? Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura 18 fungu la 19 fungu la 8 linazungumza juu ya mavazi, maana ya kitani safi. Hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Haleluya. Mavazi yanayozungumzwa ni hali ya matendo ya haki ya watakatifu wayatendayo wakiongozwa na Roho. Waefeso sura ya 2 fungu la 10 anasema tumeumbwa tutende matendo, maana tangu mwanzo tumeumbwa nayo. Wacha Mungu tukimsubiri Yesu, tujitahidi kuishi kwa kutenda matendo mema yanayoongozwa na Roho, yatendwe ndani yetu.
Hii ni Ufunuo sura 19 aya ya 5. Kuvaa nguo safi maana yake ni kuishi maisha yanayompendeza Mungu, yaliyojaa uadilifu na utakatifu, naam, na utii kwa neno lake. Ni vazi tosha. Hata kama ingekuwa mazambara sambara, hujavaa suti kama mimi, lakini ukavaa matendo mema, mimi nikwambie wewe ni bora, ni bora mara 10 yaliyovaa suti. Vazi la kiroho, matendo mema. Haleluya. Matendo mema tuyajui. Si niliyazungumza kwamba kujali watu, kuhudumia kazi ya Mungu, si ndio? Kuhudumia familia, kumhudumia mume, mke, kuhudumia majirani wenye kuhitaji msaada wako. Na kitabu cha Mathayo sura ya 25 kinaeleza, kinatoa makundi mawili ya mbuzi na kondoo wanaotambuliwa kama walimjali Kristo kwa kujali maskini. Ibada takatifu, kutoa zaka na sadaka, si matendo mema hayo ambayo yanatendwa na Kristo mwenyewe ndani yetu. Ni vazi, ni vazi, ni vazi. Napomalizia ni utie moyo, utie moyo. Vazi la wokovu lililotakaswa na kujaa ndani ya damu. Mwanadamu hawezi kujitengenezea nguo zake mwenyewe za haki na kufunika utupu wake wa aibu ya dhambi mbele za Mungu. Hawezi. Nguo hizi ni zawadi ya pekee ya wokovu tunaopewa bure kutoka kwa Yesu Kristo. Haleluya. Adamu sura ya 3 alipotenda dhambi alijikuta yuko mtupu, na yeye kupambana na jambo lile akatengeneza vazi la majani ambalo halikumstiri, akamenya mbuga akakimbia. Wapendwa, jitihada zetu za kuficha dhambi hazitafaulu kama hatujazitubu na kwenda kwa nani? Kwa Yesu. Tutazidi kujiletea aibu juu yetu. Ukisoma Ufunuo sura ya 7 fungu la 14 juu ya nguo au vazi la wokovu, hii inasema kuhusu kuwa walioshinda wamefua nguo zao na kuzifanya nyeupe katika damu ya nani? Ya mwana kondoo. Sio nguo hizi. Wana wa Israeli sura ya 19:18 waliwahi kumwambia Musa, tunataka tukamuone, tukaonane na huyo unayeongea naye. Na Musa akapeleka ombi lao kwa Mungu, akasema, Bwana, hao watu hao wanataka kuone. Akasema, waambie wa siku 3 wajiandae, wafue mavazi. Yeye wakadhani kufua gaguro, wakaenda kufua gaguro, kukuru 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 kukuru, wakapaka na pa na wanja, wakatengeza nywele, wakatengeza nani wakina mama, kuna yale mawe ya kusugua miguu, kukuru kukuru kukuru, kutoa zile vigaga vile. Adhani Mungu anashughulika na nguo. Akasema, akauza, mmemaliza? Akasema yani unajua Mungu anapoongea kitu kwa watu wake lazima muelewe. Wakasema tuende na watoto wao Bwana. We wamechomekea wengine vitambi, wengine na waliovaa dera wamevaa, maana kuvaa dera sio kazi, kazi kulishikilia, wameshikilia, wanaenda kwa nani? Waliovaa konkonko wanaenda na wao, wanaenda kuonana nani? Maana kwa nini Musa tu aonane naye? Na Musa, Mungu akamwambia chora pambizo mstari wasivuke hawa. Hawa wana kimbelembele, watavuka hawa. Chora. Wakafika pale sasa, kila mmoja anakaa nyuma, nataka nimuone, kaa nyuma. Si unajua kiongozi anapokuja mtu kanyagana eh? Sasa akasema bwana, tusigombane, kaa basi mbele. Kuna wale viongozi kimbelembele. Kaeni nyuma huko. Mimi sasa hajaja bwana, akatuma utukufu wake. Wakaanza kuona mlima unatetemeka. Mara radi pya. Sema bwana, mambo ndo haya. Akasema bado tulieni, hawa hajaja. Radi pa pa pa, wakadondoka chini, mwenye aliyejamba amejamba. Wakasema Musa vipi? Akasema bado hajaja. Wala hajaja bado, hajaja bado. Ndio hivyo. Akasema ndio hivyo, ndio si mnataka ninyi? Akasema we. Huyu wa kwanza akaona huyu amemzuia. Si unataka ukae mbele? Ndio alisema kwenye gwaride ya jeshi, wa kwanza anakuwa wa mwisho na wa mwisho anakuwa wa ngapi? Walivyogeuka hivi, yule ndo nafuu. Maana hana hata ya kumzuia. Musa akamwambia msiende, msiende, mlidai mumuone. Hizi ndio taratibu za kuja kwake. Wakamenya. Hata sisi tuko hapa tunasubiri Yesu, lakini taratibu za kuja kwake hatuzijui.
Kufua mavazi tunadhani kwamba ni kununua manguo, kujenga nyumba, kuzaa watoto. Na wameimba waimbaji kwamba kuja kwa Yesu itakuwa kama ilivyokuwa wakati ya Nuhu. Watu wanaoa na wanajenga, wanaajiriwa, wanapata mshahara, wananunua nguo kama kawaida, wanalala, wanaamka, lakini akilini mwao hawatazami. Tazama yuaja, tazama naja kama mwivi. Heri yule atakayeyatunza mavazi yake, asije akatazamwa na watu aibu ya uchi wake. Wapendwa, tunapomsubiri Yesu anapokuja mara ya pili, Ufunuo sura ya 7:14, kama nilivyosema, mavazi yanapaswa yafuriwe katika damu ya mwana kondoo. Nguo hizi zinawakilisha neema ya wokovu. Haleluya, tuipewa bure. Maana Tito 2 aya 11 na 12 inasema, maana neema ya Mungu iwaokoa wanadamu wote imefanyeje? Imefunuliwa, nayo, fungu la 12, yatufundisha kukataa ubaya wa kila nini? Wa kila namna, na kuishi kwa haki na utauwa. Sasa kama huna juhudi kujua ubaya ni upi, umeshakula zaka na sadaka, unaona kawaida tu, wala huoni tofauti, itakukuta kama mwivi. Kulinda nguo maana yake ni kutunza uhusiano wako na Yesu. Haleluya. Maana ya kulinda nguo iliyosema kwenye kitabu cha Ufunuo 17:15, ukasema kutunza sio kuweka kwenye nguo na kupiga pasi. Watu wanasema Mungu ametaka nikatunze mavazi, nitaenda kuyanyosha vizuri. Ni kutunza tabia ya Kristo ndani mwako. Haleluya. Utu wa kale ufe. Wakorinto wa pili 5:17 inasema, tazama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe, ya kale amepita, tazama amekuwa nini? Ndio. Unakuwaje mpya? Unafuriwa tabia. Ulikuwa mwizi unaacha. Ulikuwa mwenye tabia mbaya unaacha. Ulikuwa muongo muongo unaacha. Ulikuwa mzinzi unaacha. Ulikuwa mzembe kwenye ibada unajitahidi. Ulikuwa mwizi wa zaka na sadaka unaanza kutoa. Ndio namna kutunza mavazi ya wokovu, sio mavazi, suti na mambo mengine. Yes. Kulinda nguo maana yake ni kutunza uhusiano wa karibu na Yesu na kutoruhusu dhambi ichafue vazi la kiroho ulilopewa bure baada ya kutubu na kubatizwa. Haleluya. Ukishampokea Yesu unatembea kama mnyenyekevu. Usijiamini sana, maana umepewa vazi ambalo kidogo tu litatiwa doa. Ni sasa aliyevaa vazi jeupe anakuwa makini hata kubeba watoto, au sio? Tofauti. Yaani mimi nilivyovaa hivi naweza kashangaa naenda kubeba mipunga nani kule kweli. Sio utakushangaa sababu unaye kichaa, si ndio? Yaani baba amevaa suti kama hii, unaanza unaona mkaa anabeba mkaa kabisa. Nasema basi huyu tayari kesha. Kuna nguo ambazo unapaswa ubebe uchafu ka nini. Hata hivi siruhusi kukimbia, naambia boda boda njoo hapa. Siruhusi kupanda baskeli nikivaa hivi, si ndio? Eti nakanyaga baskeli kabisa umevaa suti. Hata boda boda haitakiwi. Itakiwa ukae kwenye gari ufunge nini? Yesu ametupa vazi la thamani. Tuna mangamanga na kula vitu vya ajabu ajabu. Hata nikivaa hivi siruhusi barabarani na menya mua. Siruhusi kula hivi. Ndio kanuni ya suti, au sio? Na siruhusi kucheka sasa mpaka unaacha, ruhusi kucheka unacheka unacheka kibosi. Ukivaa suti uruhusi kucheka. Unacheka nani? Unajiachia, si ndio? Kanuni. Ruhusiwi. Siruhusiwi kukimbia. Yaani mtu akininyakua simu na nazungumza, jamani huyu ameiba, watu wanakimbia wengine. Sema bosi kaibiwa, tunafanyaje? Tunafanya kazi. Jamani kuna mtu ameleta vurugu, ameleta shida. Kanuni ya vazi hili, yani wewe ni mheshimiwa, umevikwa vazi la thamani. Haleluya. Litunze. Akikugusa mwanaume mvulana sema no, don't touch me. Si ndio? Sema wewe inakuwaje, mbona unagusagusa watu? Unaona mimi na hadhi yako mimi. Sasa wewe mambo hayo ndio unaanza kunasema bwana sikiliza, acha na mambo hayo bwana, acha. Vazi la thamani la wokovu umepewa.
Walinzi wa hekalu ambao wanamaanisha kwamba kulinda dhidi ya wezi. Ili kuelewa neno asije akaenda uchi. Ili neno kwamba asije ukaenda uchi, watu wakaona, watu wasio msubiri Yesu wapo, wanakuzunguka, wanakugusagusa, wanakuambia twende tukaibe, twende tukafanye hivi, wanakugusa. Yaani wewe wanataka wakuweke utupu. Sikiliza, hawa walinzi walikuwa na sharti moja: ukilinda hekalu ulikuwa hupaswi kulala, na kulikuwa na mkaguzi na baza aje wanakagua. Sikiliza. Watu hawa waliokuwa wanalinda, maana asema sija kaenda uchi, watu wakiona aibu yake. Hii ni lazima tuangalie utamaduni wa walinzi wa Kiyahudi katika hekalu walio la Suleiman. Sheria ya walinzi ilikuwa inasema hivi: makuhani na Walawi walikuwa ni masupervisor, walikuwa wakilinda hekalu usiku. Nahodha au huyu mkaguzi wa hekalu alikuwa akipita kukagua kama walinzi wamelala. Na kulikuwa na adhabu ukikuta umelala, ukikuta tu umelala. Mlinzi akipatikana amelala usingizi akiwa zamu, hey. Nahodha alikuwa ana jambo moja tu la kufanya. Jambo lenyewe ni kuchoma nguo zake alizokuwa ameingia nazo ulinzi, au kumvua nguo zake na kumfukuza aende nyumbani akiwa uchi. Hii ilikuwa ni aibu kubwa sana ya kufedhehesha iliyotendeka hadharani. Sasa sisi tunaitwa kama sisi ni walinzi wa nyumba ya nani? Ila tunalala. Na Yesu anasema anatumia mfano ya wanawali wa 10, si ndio? Lakini pia anatumia pia neno walinzi, kwamba kesheni mkiomba, maana mjui saa ya ku. Anatumia akijua kwamba katika jamii ya Kiyahudi waliitumia kwamba mlinzi kwa ni aibu kukuta umelala ukiwa zamu, ni aibu na ulifedheheshwa. Ndivyo ambavyo na sisi pia tutafedheheshwa kama tutakuta tumefanyaje? Tumelala. Sasa maana ya uchi ni nini kwa mujibu wa Biblia? Katika Biblia yote uchi si ukosefu wa nguo juu ya mwili, na la hasha, bali ni alama ya kufedheheka kama ilivyompatia Adamu alipotenda dhambi, na ni alama ya hukumu kwamba umehukumiwa, ni alama ya ukosefu wa ulinzi wa kiungu, na ile heshima imeondolewa. Unasema umeniweka utupu, umeniaibisha kwa kunisema ya siri, yaani ni kufichua siri zako. Hivi si unafahamu siri zako ulizokuwa hutaki zijulikane, zikijulikana ni kama umewekwa uchi, si ndio? Ni kuwekwa wazi kwa jambo ambalo unataka lionekane. Kama Mwanzo sura 3 niliyoieleza kwamba Adamu na Hawa walipotenda dhambi walijiona kama wako uchi. Ufunuo 17:18. Kanisa la Laodikia hapa nilihubiri jana, liliambiwa wewe ni uchi na mtupu, ni maskini. Ila kwa kuwa wanadhani kwamba wamevaa, wasijue kwamba ni aibu ya ndani kabisa ya kujitumainia, wakajiamini kwamba wao wanajitosheleza. Na tukakubaliana kwamba tuache Ulaodikia, tunapoambiwa juu ya dhambi yoyote tukubali kuacha. Haleluya. Tusijiaminishe kwamba tuko sawa, hata kama tunajua ukweli wa neno la Mungu, lakini bado Mungu anayo kweli ambayo anataka uijue. Katika makambi, tambua hata kweli moja ambayo inaweza kukufanya utupu wako wa kiroho ufunikwe. Maskini na vipofu na uchi wakashauriwa wanunue nguo nyeupe ili aibu ya uchi wao isionekane, lakini walikataa. Walikataa. Mwisho, napofunga hubiri hili, kuhesabu kukesha kiroho ambayo imeonyesha hapo, hakupaswi kubezwa au kudanganywa na mifumo ya ulimwengu huu. Propaganda za kiroho zinapaswa ziepukwe na zitambuliwe kwamba hizi ni njia za upotovu. Kudumu katika utakatifu, kulinda tabia yako ya Kikristo dhidi ya uchafuzi wa dhambi za kila siku. Linda mifumo, milango ya fahamu Inaweza kuingiza uchafu ndani ya mwili wako. Kushikilia wokovu, kutokupoteza uhusiano wako wa dhati na Kristo, ukijua kwamba kurudi kwake kutakuwa karibu sana. Tunapoona watu hawajali mambo ya kiroho, watu wanajali mambo ya burudani na mambo ya raha, hawajali tena mambo ya kiroho. Na Yesu asije akatukuta kama mwivi anapovamia nyumba na kuiba. Wapendwa, tunapozingatia hili, tunapoangalia somo hili la hukumu ya Mungu inakuja, haiji katika giza. Ufunuo 16:15 ambayo nimewaambia ni fungu ambayo talisisitiza, inatuambia maneno haya. Inatoa onyo la kutisha na la haraka na la dharura ambalo mcha Mungu mwenye makini na mwenye roho ya kuchunguza anapaswa ajikite na kukita mizizi yake kwa Yesu, akizingatia kwamba Yesu anakuja, anakuja haraka. Aya hii inatimiza na kuhimiza waumini kukesha na kutunza vazi la kiroho la haki ili kuepuka aibu ya kiroho. Tumetumia maisha marefu kanisani, halafu tukimbie na mlevi barabara, tumkimbia Yesu. Sura ya 6 sura ya 5 inazungumza kwamba tutakimbia, tukikimbilia milima na mabonde na wanyama, tukakimbia uso wa mwana kondoo pamoja na wavutaji. Na sisi tumekaa ndani ya kanisa, tumefahamu kweli. Itakuwa ni aibu. Ndio anayosema, mnawezaje kukimbia wakati nyinyi mnayajua haya yote? Na tutasondwa na kusutwa na wao kwamba ninyi mlikuwa mnaenda kufanya nini kanisani ikiwa haya yote na ninyi pia mnakimbia. Itakuwa ni aibu kwa wachungaji, aibu kwa wazee, aibu kwa waumini wote waliojua kweli. Itakuwa ni aibu. Inatukumbusha kuwa umuhimu wa utaratibu wa kila siku, kutodanganyika na mambo ya kidunia na imani za uongo na mafundisho ya uongo, maana tumejikita katika mafundisho ya Biblia na tunawajibika. Na uwajibikaji wetu uwe katika kulinda wokovu kupewa tuliopewa bure na Yesu Kristo, ukionyesha upendo wa Mungu wa dhati hata siku ya hukumu. Wapendwa, hukumu ya Mungu inakuja. Tuyaonapo hayo tuchangamke. Tunapoona madanganyo ya kiroho, madanganyo ya mafundisho, maupako, mafuta, si nini, watu wanapakiwa kwenye magari. Watu wanasema mgongo si kiuno, si tumbo langu. Watu wanaenda kunywa mafuta, wananunua maji. Hayo ni madanganyo ya mfumo asi wa mnyama, mfumo asi wa kidini. Na wafalume wa dunia hii wamekunywa mvinyo. Na ndio maana mtu kufa wala hawajali, maana huyu mnyama yeye kufa alishaua watakatifu, alishaua. Kwa hata hii mifumo mingine ni kama vile ina haioni kwamba uhai wa mtu ni wa kujali. Lakini Mungu anasema ataingilia kati. Haleluya. Ataingilia kati. Lazima sisi tudumu kumwomba Mungu ili aingilie kati. Manyanyaso na mateso ya wanadamu yakome. Lakini kabla hajakoma, tuwaite watu waje kwa Yesu, kwa sisi kuishi maisha ya uchamungu, lakini pia kuwaambia, kuwapelekea vitabu, kutoa zaka na sadaka ambayo tutapeleka watu wahubiri, kujenga majengo yenye sifa ya utume. Yaani hata wakipita na magari pale sema hapa kuna kanisa la Mungu, ngoja nikaabudu. Ni wangasema Mungu nisaidie nijiepushe na hukumu hiyo, nikawe mtu wako, nitunze mavazi, vazi la wokovu nililopewa bure. Mungu awabariki kwa jina la Yesu, amina. Tusimame tuombe. Jumamosi ni Ijumaa, kutakuwa na ubatizo. Tuna siku ya kesho na kesho kutwa. Kama unatamani kumpa Yesu maisha, upewe vazi hili bure ambalo ni la haki, matendo ya haki ya watakatifu, na ambao sio yako, ni Mungu anakupa, ni zawadi. Tunaumbiwa hayo. Tunaumbiwa hayo. Natamani ubatizwe, umpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Wakati tunapoomba, wewe nyosha mkono hapo ulipo, tayari umefumba macho na Yesu atakuona. Na mara baada tu ya ombi, wewe unapokuja kwenye kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii ya mchana, utakuja, tutaonana, tutashauriana na mchungaji wa mtaa, utaandaliwa ubatizwe. Tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ni kweli, ni kweli unaupenda ulimwengu na unatoa watu kwa wito kwa watu wanaokupenda.
Na wala hulazimishi. Ndio maana unasema tazama, tazama, tazama naja kama mwivi. Heri mtu yule atakayetunza mavazi yake, asije akaenda uchi na watu wakaona utupu wake. Na vazi tumeliona ni haki, ni matendo ya haki ya watakatifu. Na wewe umetuchagua miongoni mwa wengi ulimwenguni, tuwe kundi maalum tuliotunza utakatifu wa neno lako. Ninaomba utusaidie. Hatuwezi kuweza kujisafisha na kujifua na kujitakasa na kujisamehe. Ni wewe pekee uliyetangaza msamaha pale Calvary. Wewe ndio unapaswa utusamehe mchana wa leo. Kusanyiko hili nitie nguvu, nitie nguvu na mimi niwe macho, niwe mlinzi niliye wazi macho, ambaye sitakubali nivamiwe na nguvu za giza. Nakataa kuvamiwa na nguvu za mapepo na mifumo ya uasi ya uongo na dini za uongo, naam, na mahubiri ya uongo, mafundisho ya uongo yanayotoka kwa zile roho tatu za uchafu zinazo sura za vyura, kwa joka, mnyama na nabii wa uongo, na yamejaa ulimwenguni mafundisho ya uongo. Na umetuonya mbele kwamba yumukini katika Mathayo sura 24, yumukini hata wale wateule wanaweza wakapotea. Na ni kweli tunataka kupotea. Hatudumu katika mafundisho, tunateseka, tunaweweseka, hatubebi Biblia, tunaangalia kinachosema badala ya kinachosomwa. Tunaomba Yesu tusaidie, ututetee, utuokoe. Okoa kanisa lako, kwa kambi hili la Mangae, okoa mama yule na baba yule, na utusaidie. Sasa Baba, katikati ya watu hawa wako watu ambao wanatamani kubatizwa. Nyosha mkono sasa kama unatamani kubatizwa. Nyosha mkono. Na mimi nimefumba macho na kila mtu amefumba macho, na ni Mungu pekee anakuona, na pengine na shetani ambaye anataka kukatisha tamaa na anakuambia usinyoshe, maana kwa nini na kubatizwa hakuna maana, lakini Mungu anakutia moyo, jitoe, nyosha mkono. Baba mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya wale wote ambao pengine wamenyosha mkono na unaona. Na kama hakuna aliyenyosha mkono, basi sisi ambao Baba tulibatizwa zamani, turekebishe, tuumbe upya, ili tudumu katika viapo vya ubatizo. Na kama kuna mtu amenyosha kwa ajili ya kutaka ubatizo, huyo mpokee na umsaidie kuishi maisha yale ambayo yanakupendeza wewe mara baada ya ubatizo wake. Mbatize kwa Roho Mtakatifu, mbatize kwa moto, mbatize kwa nguvu zako, ili anapojiandaa kubatizwa kwa maji mengi awe mtoto wako. Utubariki sasa, shusha mkono, tubariki sasa Yesu. Tulinde, tutunze tunapopumzika kidogo, na tulete tena jioni kwa ajili ya mafundisho kama haya. Zaidi ya yote, tuandae kwa ajili ya kukutana wewe mara pili unapokuja. Ndivyo ninavyoomba nikiamini katika jina la Yesu. Amina.
Ni Nguso TV yenye kuleta tumaini. Ngusa mioyo iliyovunjika kufariji na kuleta tumaini. Mimi ni Nguso TV.